Wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa haina akiba ya damu salama kwa ajili ya wagonjwa wa dharura na kuhatarisha maisha ya wakazi wa wilaya hiyo pindi inapotokea dharura ya uhitaji wa damu salama. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu William Sumia.
Hayo yamethibitishwa na mganga mfawidhi wa kituo cha afya Matai, kituo pekee cha kukusanyia na kuhifadhia damu katika wilaya ya Kalambo. Watendaji wa damu salama wanasema changamoto ya ukosefu wa vifaa na mwamko duni wa kujitokeza kuchangia pia ni kikwazo kwao.
Changamoto kubwa zaidi ni kwamba kituo hakina damu ya kutosha kwa ajili ya kukabiliana na emergency mbalimbali zinazoweza zikajitokeza katika kituo chetu. Hususan hiki kituo kimefikia hatua ya kutoa huduma ya upasuaji na hasa kutoa huduma ya kina mama wajawazito ambao wanapata matatizo wakati wa uzazi. Kwa hiyo huwezi ukamuingiza mgonjwa theater kwa ajili ya upasuaji kama huna uhakika wa kuwa na damu. Sasa kwa mfano kwa kipindi hiki tumebakiwa na unit moja tu ya damu, kiasi kwamba inakuwa ngumu kuhandle hizo emergency zote kwa wakati. Mahitaji ya damu kwa hapa kwa mwezi tunatakiwa kwa wastani kwa wilaya tunatakiwa kuwa na unit 180 kwa mwezi.
Hatuna vitanda kwa ajili ya donors, vitanda na viti. Yaani kiujumla vifaa vidogo vidogo navyo pia ni shida.
Waliojitokeza kuchangia damu wanasema wameona changamoto ya ajali za pikipiki na uhaba wa damu salama, wameamua kuchangia, wakati serikali ya wilaya ya Kalambo ikitoa wito kwa wananchi na wadau wengine kuchangia kwa hali na mali ili kukabiliana na changamoto hiyo.
Nimeamua kuja kuchangia damu ili kuweza kuwasaidia wale majeruhi wajawazito. Nawaomba wasichana wenzangu msiogope kuchangia damu.
Kituo cha afya Matai tumekuja kuchangia damu kutokana na umuhimu wake, kwa sababu kundi kubwa la vijana wa bodaboda ndio wanaoathirika zaidi na upungufu wa damu kutokana na ajali mbalimbali wanazozipata.
Wananchi wa wilaya ya Matai wale wote ambao wanaweza kuja kujitolea kuongeza damu au kutoa damu ili tuongezee wagonjwa wetu ambao wana matatizo, tungewaomba sana waweze kuitikia wito huu.
Kutoka Kalambo, William Sumia, Channel 10 Rukwa.